Ama UDA walio wachache au wengi bungeni tarehe 1 mwezi Novemba.
Kuna court order ambayo ilikuwa imepelekwa malalamishi na mwananchi ambayo inazuia wale wa Kenya wa Azimio kuweza kuingia zile ofisi kama majority, kwa sababu tunajua sisi ndio majority, sisi ndio wengi katika bunge la Nairobi.
Ila kinyume na ilani hiyo, spika wa bunge la Nairobi akisema kuwa ni upande wa Azimio ambao ndio una wengi zaidi kuliko mrengo wa Kenya Kwanza.
It follows therefore that the Azimio la Umoja One Kenya coalition is the majority coalition with 67 members, while the Kenya Kwanza is the minority coalition with 53 members.
Wana UDA wakisema watakubali tu uamuzi wa mahakama.
We are here to dispute that. Kenya Kwanza is the coalition that has the majority members at 55, and the next nearest party is ODM at 52. We've also heard the speaker say that his decision is final. Maybe I need to remind him that he's not the final. We have a door at the Supreme Court. We have a door at the Court of Appeal, and we will pursue this to its conclusive end.
Wakati huo huo, gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja amelihutubia bunge la kaunti ya Nairobi kwa mara ya kwanza na kutoa ahadi tele kwa wawakilishi wadi pamoja na wakazi wa kaunti hiyo.
And not a coalition of political parties. Sisi sasa tunajua Azimio is a coalition of political party and not a coalition of political parties.
Sakaja akiahidi kulirejesha jiji la Nairobi katika hali yake ya zamani ya mandhari tulivu.
We cannot boil the ocean, but we shall make tangible and meaningful progress towards the dream of a better Nairobi.
Baadhi ya mipango ya Sakaja ni kuzoa taka, kutenga maeneo maalum ya wachuuzi na kurahisisha biashara kwa kujumuisha leseni zote za kibiashara kuwa moja. Suala la mioto mara kwa mara katika soko la Gikomba likionekana kumkuna kichwa Sakaja, ila akisema mioto hiyo imekuwa inasababishwa na watu wanaotaka kutoa ardhi hiyo kutoka kwa umma.